Mtazamaji wa DSS TV, karibu. Leo DSS TV tumefika hapa shule ya JM Kikwete ikiwa ni mahafali ya kidato cha nne. Nimekutana na moja ya mhitimu, atajitambulisha kwa majina yake, utamfahamu.
Kwa majina naitwa Alex Benito Tweve.
Alex, hongera sana, wewe ni mhitimu wa kidato cha nne katika shule hii ya Mwalimu JM Kikwete. Umejisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha.
Asante. Alex, unaelekea mtihani wako wa kidato cha nne, mtihani wa taifa. Una neno gani kwa walimu waliowaandaa nyie mpaka kufikia hatua hii?
Neno langu la mwisho kwa walimu, naomba yani walivyotufundisha sisi ndivyo wafundishe wadogo zetu walioko nyuma.
Asante. Alex, pia wazazi wako wamekuja kusherehekea pamoja na wewe siku ya leo. Una neno gani kwao?
Nawashukuru tu.
Nikuulize maswali machache tu. Nadhani labda uwepo wa walimu una umuhimu wowote kwenu, au shule zingine huwa wanalalamika, wanasema sisi hatuna maktaba ndio maana tunafeli, lakini nyie walimu wapo na maktaba zipo vile vile, lakini mnatambua mchango na uwepo wa walimu katika shule yenu?
Ndio.
Unaweza kutueleza labda walimu wanawasaidia nini katika shule hii?
Walimu wanajibidisha kutufundisha, ila ingawa tunakutana na changamoto mbalimbali, mfano shule yetu si haina maktaba, ila walimu hivyo wanajitahidi kadri ya uwezo wao, wanatufundisha kwa nguvu zao zote.
Hongera sana. Unawashauri nini wanafunzi wengine ambao hawaoni umuhimu wa walimu? Kuna baadhi ya wanafunzi wanaweza kusema sisi tuna maktaba tumejitosheleza, unakuta wanawadharau walimu wao, hawawaheshimu, nidhamu inakuwa inashuka kwa walimu wao. Unawashauri nini wanafunzi wengine wanaofanya hivyo?
Waache hivyo vitu na waanze kuheshimu walimu, maana walimu ndio wanaofanya sisi tuweze kutimiza malengo yetu.
Asante.
Kwa majina naitwa Gatsi Mara, ni mwanafunzi wa kidato cha nne kutoka JM Kikwete Secondary School. Leo ndo tunahitimu tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2018.
Kwa majina naitwa Tito Balama, ni mhitimu wa kidato cha nne shule ya JM Kikwete Secondary School.
Asante. Nyinyi kama wahitimu wa siku ya leo, mmejiandaaje na mtihani ulioko mbele yenu?
Kwa kujiandaa katika mtihani wa taifa uliopo mbele yetu, tumejiandaa vizuri, kwani tunafanya discussion, tunashirikiana sisi wenyewe kama wanafunzi, kwa sababu tunaishi wenyewe kambi hapa shuleni. Kwa hiyo ule muda wa jioni tunafanya discussion, tunashirikiana wenyewe kwa wenyewe, na walimu pia huwa wanakuja wanatuelekeza, wanatufundisha kitu ambacho hatukijui. Yeah, ni tulivyojiandaa.
Asante. Ninyi pia?
Sisi pia tunashukuru kwa sababu tunajiandaa vizuri, walimu wetu tunakaa nao kambi hapa usiku, alafu tunafanya discussion na vile ambavyo vinakuwa vinatushinda kama vile maswali tunachukua mapepa mitihani tuna discuss, alafu tunaweza kufanya mtihani wetu vizuri.
Mnaamini kwamba walimu wametekeleza wajibu wao katika kuwaandaa nyie, jukumu limebaki kwenu sasa?
Ndiyo, hiyo tunaamini kabisa, na walimu wamefanya kila jitihada kutafutia kila material, ni kwetu sisi sasa kusoma na kuweza kujiandaa na mtihani.
Asante. Na sisi kama DSS tunawatakieni kila la heri katika mtihani wenu mnaoendea wa taifa wa kidato cha nne.
Asante.
Mtazamaji, nimekutana na mwanafunzi aliye mmoja kati ya wahitimu wa shule hii ya JM Kikwete ambaye amekuwa ni mwanafunzi bora katika taaluma yake katika shule, pia hata huko nje katika mkoa, katika wilaya nzima na katika mji mzima wa Tunduma. Atajitambulisha, utamfahamu. Majina.
Kwa jina naitwa Nicholas Nyereti, ni mwanafunzi wa JM Kikwete kidato cha nne.
Asante, hongera sana. Wewe ni mhitimu wa siku ya leo. Unaweza kutuambia umejisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha kwa sababu watu tumefurahia mahafali.
Asante. Tumeona katika kutangaza zawadi ya watu waliofanya vizuri kitaaluma umekuwa ni kinara wao, nikimaanisha kwamba umepata vyeti 6 vya ufaulu mzuri kitaaluma. Unaweza ukawaambia watazamaji umepata vyeti vya masomo gani?
Kwanza cha Kiswahili, kuna cha biology, physics, chemistry, history. Hapa havijafika sawa bado.
Asante, vimefika vyote. Unaweza kutuambia nini msingi wa ufaulu na nini msingi wa taaluma yako? Ni kitu gani kimekuwezesha wewe kufika hapa ulipofika?
Mimi nadhani kuanzia ninavyoanza kidato cha kwanza, maandalizi yangu, namna juhudi za kujituma, kujisomea, ndio hivyo vitu ambavyo vimepelekea na mimi nikawa nafanya vizuri kwenye haya masomo.
Hongera sana. Juhudi zako binafsi sidhani kama zinatosheleza. Najua nyuma yako wapo wazazi na mbele yako wapo walimu wako ambao Fundisha. Walimu wako wamekuwa wakisimama katika nafasi gani katika kuhakikisha wewe unafanya vizuri kitaaluma?
Walimu wana mchango kwa sababu mambo mengi kama nani wosia, yani nani kunipa wosia, yani kwamba namna gani jinsi ya kusoma maswali wananipa, wananisaishia maswali na namna nani ya kujibu maswali, vitu kama hivyo.
Wazazi pia nafasi yao ikoje?
Wazazi nadhani hadi kwanza wameniandalia mazingira mazuri nyumbani kwa ajili ya kujisomea mwenyewe, kama vitabu wananunulia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nani vinasaidia mimi kupata nani material ambayo ya kujisomea.
Sawa, tumezoea kwamba watu wengi ambao wanakuwa wanafanya vizuri kitaaluma katika shule mbalimbali, wengi wao huwa wanasema wanatoka katika tuisheni za nje ya shule. Kwa kwako hili likoje? Umefanikiwa hapa hapa shuleni au kuna tuisheni nje ya shule unasoma?
Na tuition nazo zimesaidia. Kwa mfano Pre-form 1 nilisoma tuition ambayo zikanisaidia, nilijifunza mambo mengi ambayo hivyo ingia kidato cha kwanza nikaendelea kufanya vizuri. Kwa pia hata nani kidato cha pili hivyo hivyo nilikuwa najiunga katika tuition mbalimbali. Kidato cha tatu na cha nne ule mwezi cha tatu mwezi wa 12 huo nilijiunga na tuition pale.
Asante, hongera sana. Pia tunajua unakwenda kukamilisha masomo yako ya sekondari wa kidato cha nne, mtihani wa taifa unaokuja mbele yako. Umejiandaje na mtihani?
Nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri, natumaini nitafaulu vizuri.
Asante. Pia ungependa kuendelea na elimu ya sekondari nikimaanisha A level, form 5, form 6. Unapenda kusoma combination gani?
Napenda PCM.
PCM. Unataka kuwa nani hapo baadaye?
Nataka kuwa engineer.
Engineer. Hongera sana, na sisi kama DSS tunakwambia hongera sana kwa sehemu hii uliofikia. Pia una ushauri gani kwa wanafunzi wenzako ambao wenyewe hawaoni umuhimu wa kujisomea, hawaoni umuhimu wa taaluma, maana wanakuwa wanacheza, wanakuwa wanafanya vitu wanavyovitaka, wanakuwa wanaonyesha dharau kwa walimu wao? Una neno gani kwao?
Hadi kwa upande wa elimu, elimu inahitaji userious kwa wanafunzi wote, inabidi yawapasa wawe serious katika masomo yao, yani wajitume katika kujisomea, wasikilize walimu wao, na dharau hazihitajiki kabisa.
Pia nimekutana na kaka yake Nicolaus, atajitambulisha.
Kwa jina naitwa Lawrence Nyereti.
Lawrence, wewe ni kaka wa Nicolaus. Umelipokeaje swala hili la Nicolaus kufanya vizuri katika taaluma yake?
Kiukweli dadangu na furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nategemea akifanya katika mwaka huu na nimefurahi sana.
Jina naitwa Charles Deus Lufega. Mimi ni kidato cha kwanza. Kwa kweli nimejisikia vizuri kwa siku ya leo ya graduation, ila kwa yule aliyechukua vyeti vyote sita, hiyo na mimi nimejisikia, ila nitaongeza bidii na mimi ya kusoma ili na mimi nije nipate vyote hivyo vyeti.
Kwa jina naitwa Pascal Abel Nyandindi, nasoma kidato cha kwanza. Nimejisikia vizuri kwa kumaliza, kwa hao waliomaliza graduation. Na mimi nitafanya bidii ili nije kupata vyeti sita kama wengine walivyopata.
Naitwa Gresha Gabriel Mwikano. Kwa kweli na mimi nimejisikia vizuri kutokana na yule aliyepata zile zawadi nyingi.
Kwa jina naitwa Esther Rafael Mwailanga. Nimejisikia vizuri sana katika siku hii ya leo na nitakaza bidii, nitaongeza bidii katika masomo yangu ili nimfikie kaka aliyepata vyeti sita.
Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Fadhili Oswald Mwashoma, ni mwalimu wa field katika shule hii hapa, anafundisha somo la jiografia.
Asante mwalimu. Tunaweza kujua kwamba nyie mmekuwa mkiwasaidia wanafunzi hawa kufikia malengo yao, na kama nyie walimu wa field, wanafunzi hawa wamepokeaje ujio wenu katika shule hii?
Kwa hakika mengi tuliokuja nayo, kwa sababu ya sisi tumetoka na sisi shuleni, sio muda tumetoka shuleni. Kwa hiyo kwa chochote ambacho tumetoka nacho shuleni tumewapatia wanafunzi hawa hapa. Kiukweli wamefurahia sana ujio wetu. Mpaka sasa tumeona katika baadhi ya matokeo yao waliofanya mitihani kama moko na pre-moko, vile vile na pre-nectar, tumeona matokeo yao yanaonekana kwamba wamefurahia ujio wetu na wamefanya kile tulichowaelekeza.
Asante mwalimu. Una ushauri gani kwa wanafunzi ambao wako bado vidato vya chini na wao pia wanatamani kufika hatua hii? Pia ushauri kwa hawa wahitimu wa leo wanaoelekea kufanya mtihani wao wa taifa.
Mpaka kufikia muda huu hapa tumeongea na wanafunzi wetu vilivyo, tumewashauri kwa kile kinacho Kinachoonekana mbele yao na vile vile hali halisi ya maisha ambayo ipo saizi mpaka kufikia level ambayo tupo sisi, na wameamini na tunaamini watafikia katika level ambayo na sisi tupo hii hapa.
Asante. Mtazamaji, nimekutana na mwalimu mwingine hapa, utamfahamu.
Na kwa majina naitwa Mwalimu Harrison Mbuja, ni mwalimu wa shule JM Kikwete.
Asante mwalimu, tumeona kwamba shule ya JM Kikwete imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma na kinidhamu kwa ujumla. Nini misingi ya taaluma yenu katika shule hii?
Misingi ya taaluma na nidhamu ya shule hii kwanza ni mshikamano wa walimu. Walimu wanashikamana, wanafanya kama timu. Mwalimu wa nidhamu, mwalimu wa taaluma, mwalimu wa darasa, mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi, tuko pamoja. Kwa hiyo kama shule ikiwa walimu wakishakuwa pamoja, basi kila kitu kinakwenda sawa.
Asante. Unaweza kutuambia kwa kifupi matokeo ya kidato cha pili na kidato cha nne katika shule hii?
Of course labda sitakuwa na document kamili, lakini labda niseme tu kwa mwaka kuanzia mwaka 2015, 2016, 17 na 2018 hii ambapo bado hatujafanya mtihani wa taifa, lakini bado tumeshafanya mtihani ya utamilifu, yani mock examinations. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya vizuri na kila mwaka kadiri mwaka unavyozidi kuongezeka tunazidi kuongezeka zaidi kufanya vizuri kwa ile chache tunayoipata kutokana na ile tunavyofaulu. Mwaka 2015 tulifanya vizuri katika mkoa, tuliweza kupata nafasi ya 13 katika shule 74, tukasema nafuu, nashukuru Mungu. Tumekwenda mwaka unaokuja tumekuwa tumefanya vizuri pia, na hata mwaka jana tumefanya vizuri zaidi ambapo tumeweza kuwa nafasi ya 9 katika shule za mkoa mzima. Kwa na kitaifa pia tumefanya vizuri kutoka 700, 800 tumekwenda mpaka 700 na kitu sasa. Kwa hiyo tuna matarajio yetu sisi ni kufika katika 100 bora zile za nchi nzima, alafu na mkoa wetu kuongoza na kufuta sifuri, kufuta division sifuri kabisa katika shule yetu.
Asante. Pia katika sehemu yoyote yenye mafanikio huwa kunakuwa na changamoto. Changamoto gani kubwa mnakumbana nayo hapa shuleni?
Changamoto zipo. Pamoja na mafanikio ndio kuna changamoto. Kama mlivyosikia kwenye risala, kwenye hotuba ya mkuu wa shule, shule ina mazingira mazuri, lakini mazingira haya pia yanakabiliwa na.
Mtazamaji, nimekutana na mzazi hapa, atajitambulisha kwa majina yake.
Naitwa Festo Mwambasha Nanze,
Ni mzazi wa nani hapa?
ni mzazi wa Nikolaus Nyereti.
Asante. Tumeona kwamba Nikolaus amefanya vizuri katika taaluma yake na tunajua walimu wanamsaidia na yeye juhudi zake pia, lakini tunatambua mchango wako kama mzazi. Umefanya nini mpaka Nikolaus anafikia katika hatua hii nzuri?
Kwa kweli ni mambo ya kawaida tu, ni kwamba namsisitiza kusoma, akitaka labda kitu fulani, kwa mfano madaftari nampa, akitaka michango shuleni nampa, lakini pia wakati mwingine nilimnunulia kameza fulani hivi kwa ajili ya kusomea, yaani kumjengea mazingira ya chumba chake peke yake na kuendelea pale kujisomea muda wote.
Asante. Kwa wazazi wengine nadhani wameona na wamependa taaluma ya mtoto wako, na wao pia huenda wanataka watoto wao wawe kama yeye. Mtoto wako amekuwa mfano wa kuigwa. Unawashauri nini wazazi katika kutekeleza wajibu wao?
Anawashauri tu kwamba wajengee mazingira ya watoto ya kusoma, na kikubwa sana watoto wanapohitaji mahitaji madogo madogo waweze kuwapatia bila kuchelewa, ili mtoto anapohitaji biki, daftari au mchango fulani ampe haraka, ili mtoto awe na moyo wa kwenda kusoma, kujisomea.
Asante. Pia walimu ndio wanafanikisha hili kwa kuwafundisha na kuendelea kuishi nao kwa muda mrefu. Neno lako kwa walimu wake waliomsaidia hata kufikia hatua hii?
Kwa kweli, yani shukrani zangu yani ni nyingi sana, yani niseme sana, hamna neno ambalo linazidi sana. Na washukuru kwa kuwa ndio waliomwezesha kufika hapo, ingawa labda pengine Mungu amemjalia naye maarifa, lakini kikubwa sana ni walimu waliomwezesha mpaka kufikia hapo. Basi nawashukuru sana, basi waendelee kuwa na moyo huo wa kuwafundisha watoto.
Asante. Mtazamaji, nimepata nafasi ya kukutana na mwalimu mkuu wa shule ya JM Kikwete, atajitambulisha tumfahamu.
Na kwa majina naitwa Mwalimu Anna S. Moshi.
Asante mwalimu, tumeona kwamba shule ya JM Kikwete inakuwa ikiendelea kufanya vizuri kitaaluma. Nini msingi wa taaluma katika shule hii?
Msingi wa taaluma kwanza ni ushirikiano mzuri uliopo kati ya walimu, wazazi na wanafunzi. Pili, nidhamu nzuri ya wanafunzi ambayo inaboreshwa na walimu. Lakini pia tatu, ni juhudi za mahususi kabisa ambazo walimu wamekuwa wakizifanya Kwa kufundisha kwa kujitoa kwa moyo kabisa, kwa muda wa ziada na kwa muda ambao wana nafasi.
Asante mwalimu. Pia tumeona kwamba kuna risala imesomwa, kuna changamoto ambazo zimesomwa pale. Nyinyi kama shule mmejipangaje kushughulikia changamoto hizi na kuzitatua?
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli changamoto ni nyingi, lakini pia sisi kama shule tunajitahidi kuweza kuzitatua. Kwa mfano, kwa uhaba wa walimu wa sayansi tumejitahidi kadiri tuwezavyo kuweza kuajiri walimu wa kujitolea, walimu wa muda ambao kwa sasa tunao walimu watatu, wa biology mmoja, wa chemistry mmoja na wa mathematics na physics mmoja. Lakini pia tunajitahidi kushirikiana vizuri na bodi yetu kutatua matatizo mengine, kwa mfano ujenzi wa vyoo. Mwenyekiti wa bodi ya shule ndugu Aden J Mwakionde alitusaidia kutupatia shilingi milioni 1, lakini pia sisi wanafunzi wakatusaidia kufyatua tofali. Kwa hiyo kwa pamoja tukawa tumeweza kujenga matundu mawili ya vyoo. Lakini pia tunajitahidi kuendelea kutafuta wadau mbalimbali wa elimu ili waweze kusaidia kuendelea kutatua changamoto tulizonazo.
Asante. Baadhi ya changamoto huwa zinatokana na zinakuwa zinawakumba wanafunzi. Kwa mfano, hapa shuleni baadhi ya walimu wametuambia kuna changamoto ya maji, na ukosefu wa maji tunajua kwamba mara nyingi wanaokuwa na wanaathirika zaidi ni wanafunzi, hususan wanafunzi wa kike. Mmejipangaje katika kuwasaidia na mnamudu vipi kuwasaidia wanafunzi wa kike katika tatizo la maji?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa wanafunzi wa kike tunajitahidi kadiri tuwezavyo, tunanunua maji ambayo ni masafi na kuweka vyooni mwao. Kwa hiyo wanavyoenda kule, angalau hayo maji masafi ambayo tunanunua yanaweza kuwasaidia kwa kiasi fulani.
Asante. DSS TV,
Ulipo tupo, uendapo tutakufikia.
Hivi ndivyo tunavyoimaliza sherehe yetu katika shule ya JM Kikwete, na ulikuwa nami mtangazaji wako Violet Sanga. DSS tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia. Asante kwa kuwa nasi, usikose kuwa nasi katika vipindi vingine. Endelea kusubscribe na kulike channel yetu DSS, ulipo tupo, uendako tutakufikia.